Mimi huwa nasema mimi kweli. Mimi wakati niko pale kwenye kikundi cha influencer kile, mimi nimeweka na bato na mashabiki wote wa Simba wenye nguvu.
Unazungumza.
Achana nao akina Pacha sijui wa Simba, sijui akina Mchome, achana nao. Sheka bato na Mikoi Kisugu. Meza moja. Ni Sheka bato na kina Miraji, kina Mzee Saidi, kina Mzee Masatu, kina Mzee Mtitu, watu hao. Kuna nyakati nilikuwa nikikuwa, lakini pia nikaenda kutengeneza heshima nyingine kwa msemaji. Mimi ndio ikawa mtu wa kwanza kupostiwa kwenye akaunti ya afisa habari wa klabu ya Yanga mara tu baada ya kutangazwa yeye ni,
Afisa habari.
na nimefanya kazi kwa moyo mkunjufu kwenye ile idara, na nimefanya kazi kana kwamba mimi sina kazi nyingine, lakini ile yote ni kwa sababu nilikuwa natetea club, nailinda club. Lakini vijana wa sasa hawajui wanataka nini. Vijana wa sasa hawana misimamo.
Vipi?
Vijana wa sasa wametanguliza pesa mbele kuliko utu. Mimi nishai kuwaita mainfluencer wote wale unawajua, nikawaambia tupite njia hii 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 ili na sisi tunufaike, wakanikatalia.
Wakakuwa na chawa.
Wakaniambia wewe Simba. Nikamwambia okay anyway. Lakini nikawaachia usia, ndugu zangu. Mimi nilikuwepo hapa na kipindi hicho nipo na wakali wa VPB kina Sekeli shahidi. Nipo na wakali wa VPB wale pale kina Sekeli ambao sasa hivi wamepata thamani kwenye club. Na yote kwa sababu walikuwa wamefanya kazi kwa moyo mkunjufu, sio kwa sababu ya kupata kitu. Leo influencer anakwenda mbele anakuambia klabu mimi hainifaishi. Leo influencer anakuambia kwa nini wenzetu wa Simba wananufaika kuliko sisi. Mimi sina hapa nikasema mkakati wa Jayrutty ni mzuri, wao wakanishambulia. Mimi ndo nilokuja hapa nikasema hivi, kwenye soka la Tanzania ukiwataja influencer bora, ukiwataja mashabiki bora wa nchi hii ni mashabiki wa Simba. Sio walinishambulia. Sasa wanalia nini? Wanataka hela.
Wanataka wabadilishe mfano.
Waje bandarini tubebe mizigo huko. Waje.
Walikwambia wanatumia pesa nyingi sana kuisupport klabu ya Young Africans, lakini wao hawapei thamani ile ambayo inayostahili zaidi. Dossa, mashabiki wenzio wanajitoa, wanataka thamani nao walipwe.
Wanataka thamani gani Bushiri? Ile ni kazi ya kujitolea. Ile ni kazi ya klabu. Si mwananchi. Sifa mwananchi nini? Ni kulinda nchi yake. Ni kulinda kitu chake. Wanataka kulipwa nini?
Wasafirishwe mikoani kama wanaofanya Jayrutty.
Kwa hiyo wanataka wawe kama Jayrutty. Kwa hiyo mimi nikisema Jayrutty ni bora, mbona wananitukana? Mimi nikisema Jayrutty ameweza, mbona wananitukana? Lakini Bushiri, mimi hapa moja ya kitu ambacho nakitamani kweli kweli ni siku tu afisa habari wa klabu kusimama mwenyewe kama afisa habari, kuachana na watu.
Kwa nini?
Wanamtukanisha, wanamdhalilisha pasipo yeye mwenyewe kujua.
Ma-influencer.
Yes. Kelele za influencer zipo nyingi mitaani. Lakini yote ni kwa sababu msemaji ameamua kuambatana nao kwenye kila eneo. Leo hii mimi nikiingia pale club, kuna baadhi ya influencer naona kama mimi mavi. Hawajui kwamba mimi long time ago niko pale. Hawajui. Leo hii ma-influencer wamekumbatiwa, wanajulikana kuliko hata mratibu wa matawi mzee wangu Msola.
Mimi nimetembea Bushiri kwenye matawi zaidi ya 10 hapa Dar es Salaam. Wananiambia Dossa, kama ukipata nafasi ya kusema sema mainfluencer sisi hatuwataki.
Kumbe hawatakiwi bwana.
Huko kwenye matawi. Hao watu wa matawi wanaogopa tu kutoka mbele kusema kwa sababu na wao pia wataitwa wanafiki kama ninavyoitwa mimi.
Na hawataki kuonekana wanafiki.
Na hawataki kuonekana wanafiki. Lakini Waswahili walisema kufa na kiu kwenye bahari huo ni uzembe.
Ni bora unywe maji ya chumvi.
Kunywa maji ya chumvi utaendelea kusurvive. Eh? Kufa na kiu kwenye bahari ni nini? Ni uzembe.
Uzembe, kunywa maji ya chumvi.
Kwa hiyo kuna watu, kuna viongozi wa matawi wanakufa na maumivu kwa sababu ya mainfluencer. Na zipo taarifa, na hizi nitampelekea Sekeli, yeye akiwa kama mtu wa idara ya wanachama. Watu wanashindwa kulipia kadi za wanachama kwa sababu wanaamini mainfluencer wanasafirishwa, mainfluencer wanathaminiwa kuliko wanachama wengine.
Kuna baadhi ya wanachama hawajalipia kadi.
Wapo. Hata hao wanajiita mainfluencer hapa nikisema niwataje kwa majina, Bushiri utashangaa.
Kweli?
Hey.
Hapana.
Wapo. Yaani katika watu ambao wanaongoza kutokulipa kadi za wanachama ni mainfluencer wa Yanga. Mimi nina ushuhuda. Msimu wa mwaka jana walilipa kadi za wanachama, kuna kigogo mmoja aliwalipia wote wale.
Walilipiwa sio?
Walilipiwa wote. Waje hapo wakatae mbele yangu. Wote walilipiwa. Na mpaka sasa nimefanya tafiti ya kina kwenye wale mainfluencer 30 wale waliolipa kadi watatu. Mmoja alikuwepo ndugu yangu. Hawa watatu waliolipa hizi kadi za wanachama walilipa hizi kadi kwa sababu ya kutaka kuingia kwenye mkutano mkuu, sio kwa sababu ya mapenzi yao. Yes.
Nani
Bushiri, kama kuna namna afisa habari wa klabu anahitajika kukifanya hivi sasa ni kuachana na hawa. Ali kashakuwa mkubwa. Ali kashasimama. Hahitaji mtu nyuma yake.
Hahitaji support ya mainfluencer.
Ya nini? Mainfluencer yenyewe ndo hawa. Ukiwanyima jezi wanatukana. Usipotoa gari ya kusafiria mikoani wanatukana huko nje. Mimi nishakutana na influencer fulani wamemwekea kikao cha kumngoa Ali. Hey.
Ni mainfluencer wangapi?
Yes. Nishakutana nao. Wamekaa kikao kwamba huyu Ali lazima ang'oke hapa. Na mimi kwa sababu yule ni msemaji wangu nikasema hapana, I can't wait.
Kagoma. Kwambie.
Wewe unanijua, unanisikia? Wewe sema hivyo hivyo mbea, lakini mimi nalinda maslahi ya timu. Nalinda maslahi ya Ali.
Na unakuita chawa.
Waite, acha waendelee kuita. Lakini kama kuna kitu ambacho Ali anahitajika kukifanya ni kuondoa hiki kikundi cha kihuni. Kukiondoa. Bushiri, kukiondoa hiki kikundi.
Unaamini kabisa kwamba my influencers ni miongoni mwa watu ambao wanachangia kutopanuka kwa maendeleo ya Young Africans?
Kutopanuka? No. Mimi nakwambia kipindi sisi tunafanya ile kazi tulikuwa tunajitolea.
Hamkuwa mnahitaji kulipwa.
Hatuhitaji. Tunatengeneza midahalo mbalimbali na watu wa Simba. Leo hii hawa mainfluencer hawa namba E. Kwa sababu wale wote namba E. Wale nitajie ni shabiki gani, influencer gani ambaye katafuta mdahalo na shabiki wa Simba kuweka kuzungumzia timu yake. Bushiri, nikisema mimi